Okay, niseme karibu sana na nishukuru sana kwa kuwa mdau wetu wa kila siku, kila muda na kila wakati ambao umekuwa karibu nasi kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu mbalimbali na haupitwi na taarifa zetu mbalimbali. Basi hicho ndo kitu ambacho kinaweza kuwa mfano kwa watu wengine kuweza kufanya hivyo. Mshawishi na jirani yako, mshauri kama anatumia smartphone au simu yoyote ama kitu chochote ambacho kinaweza kumpa access ya kuweza kuingia YouTube, basi mshauri aweze kufanya hivyo, kucheki UhondoTV online na kuhakikisha ana subscribe UhondoTV. Lakini sio kusubscribe tu, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele ili kuwa mfuasi wetu wa kila siku, kila wakati, popote pale utakapokuwepo duniani. Si kwamba upo Tanzania basi ukitoka nje ya Tanzania hautopata access ya kuwa pamoja na sisi, hapana. Popote pale duniani una uwezo wa kuwa pamoja na sisi na kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Dunia ni kijiji bwana, dunia imesogezwa na kuwa hapa. Kwa hiyo kila mtu tunamkuta hapa, awe Trump awe Biden, wote tunaweka hapa na kila kitu kinakuwa sawa na tunakwenda pamoja. Hii ni UhondoTV online YouTube na mimi ni Emmanuel Chazi. Kitu ambacho nataka tuzungumze mimi na wewe kwa hivi sasa, kwa sababu na wewe pia unayo nafasi ya comment kwa hiki ambacho nitakuwa nakizungumza hivi sasa kuhusiana na msanii Harmonize pamoja na ngoma yake ya Ushamba ambayo ameweza kuiachia video yake, lakini jana pia aliweza kuachia audio yake. Audio ndio ilianza kutoka kabla ya kuweza kuachia video yake ya Ushamba, na naweza kusema video ndo imezua maneno mengi zaidi kuliko audio, kwa sababu maneno ambayo ameyazungumza na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye ile video vimeshtua watu wengi na kila mtu kuweza kujiuliza. Siku za nyuma Harmonize kupitia hiyo ngoma yake alipa promo kwa kuweza kufanya Ushamba Night Party, ambapo watu walikuwa wametokelezea kishamba fulani hivi, na kitu ambacho kiweza kufanyika ni kama kuzindua hiyo ngoma yake. Unaweza kuona namna gani ambavyo Harmonize ameipa uzito ngoma yake kabla ya kuweza kuiachia. Je, alipenda pengine iweze kufika mbali zaidi, au pengine alivyozungumza alipenda huenda kuna watu ambao wameweza kuwalenga mle ndani kwenye ile ngoma basi viweze kuwafikia. Hatujui mimi na wewe lengo la Harmonize ilikuwa ni nini, lakini kuipa promo pengine ni utayarishaji tu wa kuweza kufanya maandalizi ili kitu kuweza kufika mbali zaidi na kiweze kupa faida wewe kama msanii. Sasa video ambayo imetoka ina vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kwenye ile video, ikionyesha kwamba kufanya hivi ni ushamba, kufanya hivi ni ushamba, akishabikia vitu ambavyo pengine watu wanaweza wakawa wanafanya vikaonekana kuwa ni ushamba. Kama ukipitia kwenye hiyo ngoma, kama utakuwa umesikiliza ama umeona YouTube, basi naamini wewe ambaye umeona utakuwa unaelewa hiki ambacho nakizungumza. Lakini kama bado, pia unaweza ukaicheki hiyo ngoma na kuweza kusikiliza hayo maneno ambayo yamezungumzwa na ukaona kile ambacho kipo kwenye hiyo ngoma. Nami nipo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza tu vile ambavyo vimeweza kutokea kwenye hiyo ngoma, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeleta utata kwenye hiyo ngoma ama video mpya ya Harmonize inayoitwa Ushamba. Video hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa YouTube inaendelea kushika kasi na kufanya vizuri, lakini pia audio yake pia nayo ni miongoni mwa audio ambazo zinasikilizwa sana kwa wakati huu. Maneno ambayo Harmonize ameyazungumza kwenye ile ngoma na ameweza kuleta utata zaidi ni maneno ambayo pengine haya hapa tuweze kuyajadili mimi na wewe unaweza kulipa comment yako na uniambie, je, maneno haya kuna mtu yameweza kumgusa kwa namna fulani, ama ni kwa nini ameweza kuandika maneno haya, ama ni kwa nini ameweza kuimba ngoma na kuweza kuimba haya maneno ushamba. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kaweza kuvigusa. Ukisikiliza verse ya pili kwenye ngoma ya Harmonize, kuna mistari ambayo inasema, marejendi si wamerudisha vita, wanahofia eti jeshi anawapita bila sababu wananikunjia ndita, huo ni ushamba. Huo mstari katika verse ya pili, mstari huo ambao umeweza kuleta utata pia, marejendi ni akina nani? Je, nikaona baadhi ya comment, kuna watu wanasema eti marejendi ambao Harmonize amewazungumzia ni Diamond pamoja na Alikiba, kwa maana sasa hivi wamerudisha vita ili kuweza kumzima Harmonize. Je, inaweza ikawa sahihi kweli kiki ambacho Harmonize amekizungumza, au ni kiki fulani kuhusiana na watu hawa wawili, au wanataka kuwazima kabisa watu hawa wawili ili yeye aweze kuwa topu? Na ukisikiliza mwishoni mwa ngoma yake kuna maneno ambayo kamalizia jeshi namba moja, au sio? Kwa maana yeye ni namba moja, haijalishi ni wapi, pengine namba moja hapa Tanzania kwenye industry ya Bongo Flava, hatujui. Na baadhi ya ngoma ukisikiza, hata ukifuatilia nyuma nyuma, baadhi ya ngoma ambazo Harmonize ameweza kuzitoa, ameweza kuonyesha namna gani ambavyo kuweza kuonekana kwamba yeye ni topu kuliko hata wengine hao ambao wanazungumzwa. Hiyo ni verse ya pili katika moja ya mistari ambayo inapatikana kwenye hiyo ngoma. Kama bado hujasikiliza, una nafasi ya kwenda kusikiliza. Lakini mistari mingine ambayo imeleta utata zaidi kwenye hii ngoma ya Harmonize, mistari hii hapa.
Mistari hii hapa ambayo inasema, acha niligaragaze halina meno hilo lisimba zee, likila demu lazima litangaze. Halafu sasa utata zaidi umeweza kuibuka moja kwa moja na kuonyesha kwamba Harmonize ameweza kumzungumzia mtu aina gani. Ukicheki kwenye ile video kuna mtu ambaye anaonekana kama Diamond fake hivi ambaye ameweza kutumiwa kwenye ile video, ambaye anaonyesha amefanana na Diamond kuanzia pose, sura, hata jinsi ambavyo anajiweka, staili yake aliyojiweka ni kama Diamond fulani. Hivyo ikaweza kuonyesha utata mkubwa kwamba Harmonize moja kwa moja ameweza kumzungumzia Diamond kwenye hiyo ngoma kwamba ni ushamba. Hicho ndio kitu ambacho kikaweza kuibua utata mkubwa zaidi na kuweza kuibua hisia kubwa kwa upande wa mashabiki, hususani wale wa Diamond pamoja na Harmonize. Kuweza kusema Harmonize kafikia hatua hiyo ya kuweza kumzungumzia Diamond kwamba hivi ambavyo anavifanya ni ushamba. Ukiangalia huyu mshikaji ambaye katumiwa kama Diamond fake kwenye hii video ya Harmonize ushamba, ni mshikaji ambaye ametrend sana kwa siku za hapa karibuni, ikionekana kwamba ni mshikaji ambaye anasema ni pacha wake Diamond, na ametrend sana mshikaji huyu, na kama umecheki kwenye baadhi ya social networks mbalimbali, lakini pia social media, vyombo vingi vya habari, jamaa ameweza kuonekana na ameweza kufanya interview nyingi kuweza kuonyesha kwamba yeye ni ndugu na Diamond Platnumz. Sasa safari hii ameweza kutumiwa kwenye hii video chafu kwake yeye kuweza kutumiwa na Harmonize, ama Harmonize kamtumia kwa sababu anafanana sana na Diamond, lakini mazingira ambayo jamaa ameweza kuonekana huyu Diamond fake ambaye inaelezwa ni ndugu yake na Diamond kwa mjibu wake ambavyo aliwahi kusema siku za nyuma, sehemu ambayo inaonekana ni swimming pool, na siku za nyuma kuna video ambayo ilitrend ama clip ambayo iliweza kutrend sana na baadhi ya maneno yakaweza kuzuka kwamba Diamond anatoka na mwanadada Mimi Mars ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Iliweza kutrend hiyo ikionyesha Diamond akiwa anaogelea pamoja na Mimi Mars, lakini kila kitu ambacho kimeweza kuonekana mule ni kitu ambacho aliwahi kukifanya Diamond. Na je, Harmonize kusema kwamba kila demu lazima litangaze, ni kwamba Diamond kile ambacho alikifanya alikuwa ni anatangaza kwamba tayari amekwisha pita na Mimi Mars ama namna gani. Kwa hiyo Harmonize moja kwa moja ni kama ameweza kumkosoa Diamond Platnumz ambaye ni boss wake wa zamani. Unaweza ukawa unajiuliza vitu vingi kwamba Harmonize nini ambacho pengine Diamond ameweza kumkosea ama nini ambacho WCB imemkosea, kwa sababu ameonekana mara kadhaa akiwadisi WCB hata kwenye caption zake za Instagram ambazo anaziposti kama aina fulani ya kuweza kumdisi Diamond ama kwa disi WCB ambako ndiko alikokuweko zamani. Je, baada ya kutoka WCB kipi ambacho hakimfurahishi Harmonize na kipi ambacho pengine wa WCB wamemchukiza kwa kiasi kikubwa Harmonize mpaka kuendelea kumdisi Diamond na kuweza kumdisi kwamba huo ni ushamba, na mbaya zaidi kumdisi Diamond kwenye ngoma, kitu ambacho kila mmoja anaweza akasikiliza na kuweza kujua kipi ambacho kimeweza kuzungumzwa kwenye hiyo ngoma. Kwa hiyo huenda ni utata ambao ukaweza kuwa umeibuka kwa wakati huu na Harmonize. Wengine wanaweza kusema pengine sehemu ya kiki pia ambayo Harmonize ametumia ili kuweza kutrend zaidi, au ni sehemu ambayo kuweza kudhihirisha kwamba jinsi gani ambavyo kwa sasa hivi hampendi Diamond na anamchukia Diamond. Hivyo ndivyo ambavyo mistari hiyo imeacha maneno mengi na kuweza kuzua gumzo kwa watu mitaani, kila mmoja kuweza kulidadisi ama kulijadili kwa upande wake kwa namna ambavyo ameweza kusikia na kuweza kuona kitu ambacho kimeweza kuonekana kwenye video hiyo ambayo mpaka sasa hivi YouTube ina takriban viewers 400,000 na kitu, inaelekea 500,000, ambapo video hiyo toka imeweza kutoka ina viewers hao ambao wameweza kuitazama video hiyo mpaka hivi sasa. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kuonekana kwenye video hiyo, kama ukifuatilia kwa makini na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa video za Bongo Flava ama mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, ukitazama video ya Harmonize Ushamba, ile setting ambayo imeweza kutumiwa na director Hanscana kwenye video ya Tetema, ukifuatilia vizuri imeweza kuonekana pia kwenye video ile ikimuonesha Rayvanny akiwa katika eneo lile lile ambalo Hanscana ametumia, na director wa video ya Tetema alikuwa ni director Kenny. Kwa hiyo idea ya director Kenny huenda mara hii ikawa imetumiwa na Hanscana kwenye ile video ambayo Harmonize ameweza kuiachia ya Ushamba. Lakini kitu kingine pia ambacho nami nimeweza kujiuliza pia ambacho kimekuwa ni cha pili sasa kuweza kuonekana kwenye video ya Harmonize na zaidi ikienda kutumbukia tena tena kwa Rayvanny, ni koti ambalo Harmonize ameweza kulitumia. Koti hilo kwa siku za nyuma alionekana Rayvanny akawa amelivaa koti hilo ambalo liliweza kuzua gumzo na kuweza kuelezwa kuwa linauzwa kwa takriban milioni 8,300,000 za Kitanzania, koti hilo ambalo pia Harmonize ameweza kuonekana nalo kwenye video hii. Nini ambacho pengine Kimeweza kusababisha Harmonize kufanya hivi, pengine hakujua au hajaweza kufuatilia, pengine director wake ndo ameweza kumwangusha na kuweza kurudia vitu ambavyo pengine vishafanywa na watu wake wa zamani ambao walikuwa ni timu moja WCB. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikaacha maswali pia, kwa sababu mara nyingi tasnia kama za mziki watu wanategemea uje na kitu cha aina yako, kitu cha tofauti ambacho pengine hakifanani na cha mtu mwingine. Kwa hiyo huenda kila mmoja akasema kwa upande wake, huenda akawa director amefaidisha au yeye Harmonize kaamua tu kusema kwamba bwana, ninyi mna uwezo kuvaa makoti yenye gharama kubwa kiasi hicho, mwenyewe na uwezo huo pia, kwa hiyo ninyi hamwezi kunishinda chochote. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwenye ngoma ya Harmonize Ushamba. Kama hujasikiliza maneno ambayo ameweza kuzungumza, una nafasi pia ya kuweza kusikiliza ikiwa iwe YouTube ama kwenye platform zozote zile za mitandao ya kijamii kuweza kuipata ngoma hiyo na kuweza kusikiliza kile ambacho kimeweza kuimbwa na Harmonize kwenye ngoma hiyo. Na nimekwambia verse ya pili ndio imezua gumzo zaidi, kuonekana kwamba kuna watu wamewazungumzia pengine Diamond Platnumz, au pengine kuna watu ambao pengine aliwahi kuwa karibu nao wameweza kuwazungumzia, au pengine kawadisi watu kuweza kuonekana kwamba yeye sasa hivi ni topu ama ni bora kuliko watu wengine, kwa sababu nimekwambia hata huko mwishoni wakati ngoma inaisha unaweza kusema jeshi nambari 1. Hivi vyote vinaacha maswali kwa watu wengi kuonekana Harmonize pengine kwa sasa hivi anavyojiona ama stage ambayo pengine anaona amefika, basi inatosha moja kwa moja kumweka kwenye ushindani mkubwa kuweza kulinganishwa na wasanii wengine ambao pengine wameweza kumtangulia hapa Bongo. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, hiyo ni kuhusiana na video hiyo ya Harmonize. Sina la ziada kwa wakati huu, tukutane tena wakati mwingine, nitakuwa na taarifa zaidi ambazo pengine zitakuwa zimejiri kuhusiana na ngoma hii ama issue nyingine za entertainment ambazo zitakuwa zimejiri kutokea katika sehemu tofauti tofauti, iwe ndani ya hapa Bongo ama nje ya Bongo. Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi ili usiweze kupitwa na taarifa zetu mbalimbali pamoja na updates kama hizi ambazo zinajiri. Hii ni UhondoTV, subscribe UhondoTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa taarifa zetu mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri.